Na mtazamaji, karibu ni kujuze kilichoandika magazeti ikiwa leo ni Juni 28 mwaka 2017. Mezani na gazeti la Mwananchi, Habari Leo, Uhuru, Mtanzania, Dimba pamoja na Champion. Nikiangazia gazeti la Mwananchi, ni ulinzi wa kufa mtu, mahojiano ya Lowassa. Kuna habari picha inamuonyesha Edward Lowassa pamoja na polisi wakiwa wameimarisha ulinzi mkali katika maeneo jirani na Wizara ya Mambo ya Ndani, wakati waziri mkuu wa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa alipokuwa akihojiwa katika ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai wizarani hapo jijini Dar es Salaam jana. 34 nafasi ya Profesa Muhongo yasubiriwa baraza la mawaziri. Gazeti la Habari Leo, umeme wa uhakika wanukia, JPM wakutana na wataalamu kwa maandalizi, avunja rasmi BRN, awaga wafanyakazi. KKT yakemea mahubiri ya kibiashara. Tukiliangazia gazeti la Uhuru, Lowassa hojiwa kwa uchochezi, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vitambulisho vya taifa kutumika kunasa vyeti feki MNH. Lakini pia kuna habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na watumishi waliokuwa wa ofisi ya Rais ufuatiliaji wa utekelezaji wa mradi waliokuwa wakisimamia utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Mtanzania, saa 4 za Lowassa polisi. Kuna habari picha ikimwonyesha Lowassa akishuka kwenye gari akielekea katika ofisi kwa ajili ya mahojiano. Watanzania 500 wafukuzwa Kenya. Ndivyo inavyoandika gazeti la Mtanzania. Lakini kiangazia gazeti la Dimba mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Mama amrudisha Niyonzima Yanga. Simba washtuka wamuita Ajib mezani. Ngoma itosa rasmi Yanga. Asaini kimya kimya Dimba alafichua kila kitu. Okwi afuata mabegi kwao. Saida Karoli asema Resi ni kichwa sana. Ronaldo amchelewesha Morata Man United. Na gazeti la Champion, Mo Dewji hii sasa sifa atumia shilingi nusu bilioni kujenga kikosi kipya Simba. Tambwe mambo safi Yanga FC. Ngoma heleweki Simba Yanga. Okwi apa Uganda kimya kimya. Lakini kiangalia kurasa za nyuma za gazeti hili la Champion, England wazungumzia sintofahamu ya mtaa wa Victor. El Hadji Diouf kuingia kwenye siasa. Lakini kinachoandika katika gazeti la Dimba kurasa za nyuma, kurasa yake ya nyuma, wanajichelewesha. Kumbe Lacazette alijiruhusu kuondoka Lyon, ila Arsenal wanajichelewesha. Man City yataka beki tatu kabla ya pre-season. Na gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma, Ngoma pasua kichwa atajwa kutua Polokwane City wakati Yanga wakimsubiri da wamalizane. Kocha Mtibwa asema walioondoka watawapa nafasi wengine. Wagombea TFF kupigwa panga kesho. Gazeti la Uhuru kurasa ya nyuma, Simba Yanga za mgombea Ngoma. Aishi asema niacheni nikaitumikie Simba. Gazeti la Habari Leo kurasa ya nyuma, Ngoma aingia mitini, RT kupeleka wawili Nairobi. Na katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, Ngoma azifanya kitu mbaya Simba Yanga. Jangwani watuma salamu Msimbazi. Na Mwaunga, hivyo ndio jinsi ambavyo magazeti ya leo yalivyoandika. Nikurudishe kwako.
Asante sana, niko na watu wa.